Imekuja katika Sunani At-Tirmidhi bisanadin sahihi, sahahu Sheikh Al-Albani, kwa isnadi ambayo ni sahihi, ameisahihisha Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala fi sahihi Tirmidhi, katika sahihi Tirmidhi min hadithi Abi Barzah Al-Aslami radhiyallahu anhu qala, hadithi ya Abu Barzah Al-Aslami anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume salama anasema la tazulu qadama abdi yauma alqiyamati, hautobanduka unyayo wa mja yote ile, awe Muislamu awe nkafiri, hautobanduka unyayo wa mja siku ya Kiyama, hatta yusala an arba'i, mpaka aulizwe mambo manne. Pia imekuja hatta yusala an umrihi fima afnahu, umri wake ameumalizaje? Umri. Je, umri wako umeumaliza katika mambo ya pombe? Umri wako umeumaliza katika mambo ya zinaa? Umri wako umeumaliza katika mambo ya mirungi? Umri wako umeumaliza katika mambo ya mipira kama leo ilivyo? Ni umri huu. Yaani mtoto anazaliwa, toka anazaliwa ni Simba, analelewa na wazazi wake ni Simba, akavalishwa jezi la Simba, mama Simba, baba Yanga. Kizaa watoto huyu huyu wa kwangu ni Yanga, mtoto anakuwa anavalishwa jezi la Yanga na huyu anavalishwa jezi la Simba. Ndani ya familia moja kuna Simba na Yanga, familia hizo, mpaka inafikia hatua yani mwanamke anagoma kupika kwa sababu timu yake imefungwa. Haya mambo yanafanyika, na haya katika kuzunguka huko nimekutana nayo mimi safari hii, sio siku zote, safari hii nimekutana nayo hapa. Nimekutana na bwana mmoja akaniambia kwamba suala hili liko moja mbili tatu. Ukitazama utajaona kwamba shida ni nini, ya kwamba inafikia hatua huyu ni Simba na yule ni Yanga, kwa sababu ya tarbia, masala ya malezi. Mtoto analelewa hivyo, anakuwa hivyo, huyu Simba huyu Yanga, mpaka inafikia hatua tunagombana ndani ya nyumba kwa sababu ya ushabiki. Watu wapoteza umri. Mtoto anakuwa mpaka anakuwa mkubwa, mtoto mdogo, alafu anashabikia timu yake, yule sijui ni Coast, sijui Mbao, sijui Mbeya City, sijui ni yani, ni takataka zile zimejaa katika damu za watu, na watu wanapoteza umri. Na siku pakichezwa timu, mtu yuko radhi ima aswali kabla ya muda au asiswali, lakini atahakikisha anakwenda kwenye banda la mpira. Haya ni maradhi ambayo imewakumba watu wengi sana, mpaka baadhi ya watu wa sunna pia wamo, pia humu wamo, humu kwenye msikiti huu wetu hapa wamo. Sasa mnitazama hapa, mimi naamini mumo. Na haya ukitaka kujua kwamba watu wamo humu ni pale mmekaa hivi, atapita kafiri mmoja tu mwenyewe na timu yake, na wewe timu yako ingine, wanasema umeona jana tumewatandika hivi, mmeramba hizo. Sasa shangaa huyu kaambishwa na nani? Kwani jana ilikuwa kuna nini? Mzee uko timu gani?
Sinaga timu. Hata wachezaji wenyewe siwajui. Timu yangu hela basi. Wewe nipeleke kwenye hela ndio utajua timu yangu.
Allahu almusta'an. Haya ni maradhi mabaya, na maradhi haya yanapoingia katika damu, kuna kitu kinachoitwa alwala walbara kinaondoka.
Huwezi ukawa na msingi wa kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Huwezi kuwa na msingi hata siku moja, kwa sababu haya ni masala ya imani. Katika masala ya alwala, kupenda, kuna watu katika misingi ya dini yetu tunaelekezwa wao wanatakikana kupendwa al-abadia, mapenzi ya moja kwa moja. Lazima uwe na mapenzi ya moja kwa moja. Kuna watu hao lazima kuwapenda moja kwa moja, kwamba itafikia muda utamchukia. La, ukimchukia unaingia katika kufuru. Wa humul anbiya, na ni manabii. Manabii wanapendwa mapenzi ya moja kwa moja. Huwezi kusema nitampenda pale akiwa mtume, mtume akiondoka namchukia. La, mtume anapendwa mapenzi ya moja kwa moja. Kadhalika kuna watu wanapendwa mapenzi ya muda, watapendwa na wakati mwingine watachukiwa. Ni wepi hao? Ni Muislamu. Muislamu akisimama katika misingi ya taa, takana umpende. Akifanya maasi inatakana uchukie, na ndio kitu kinachoitwa alwala walbara. Alafu kuna kitu kinachoitwa kuchukia, chuki ya moja kwa moja, na ni makufari, lazima utamchukia. Sasa wewe unapokuwa na mapenzi ya timu, lazima katika zile timu kuna makufari, kuna Waislamu. Hapa sijaingia kuelezea masala ya zile timu zina mambo gani, wanachuoni wanasemaje. La, nakupa wewe msingi. Makufari vyovyote itakavyokuwa lazima wachukie. Sasa sio kumchukia kafiri ambaye unayekaa naye hivi, ambaye uko naye mbali kwa sababu ya mapenzi ya timu yako, ukawa na mapenzi naye, utafeli. Au thaqura al-iman. Mtume anasema imani ya kweli alhubbu fillah walbughdhu fillah. Imani ya thabit, imani ya kweli, alhubbu fillah, kupenda kwa ajili ya Allah, walbughdhu fillah, na kuchukia kwa ajili ya Allah. Usimchukie kafiri ambaye unayekaa naye hapa, ukampenda kafiri ambaye yuko kwenye TV kwa sababu kwenye timu yako, kina Ronaldo, sijui kina Messi, ni kwa sababu ni timu zako. Sio sawa, hakuna msingi wa imani hapo. Kwa hiyo kuna watu wanapendwa mapenzi ya moja kwa moja, na kuna watu wanapendwa na wanachukiwa, na kuna watu wanachukiwa moja kwa moja, makufari. Alafu wewe pima katika msingi huu, nukta hii, kwa sababu ni moja miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea kwanza kuvunja imani, lakini pili ni kuchangia maasi na madhambi na maovu yakaendelea katika mjitama. Huwezi ukasimama ikawa wewe ni mtu wa sunna alafu ikawa wajue kwamba yale ni maasi, yale madhambi, alafu wewe ikawa wachangia kiasi kikubwa. Kwanza utatoa pesa yako, utakwenda kwenye mpira, hata kama usipotoa pesa pengine ukaingia bure. Sheikh Ibn Uthaymeen alikuwa akielezea kuhusiana na masala ya mipira, akataja masharti, akayataja masharti ya mipira kwamba haya ikiwa yatapatikana katika mipira, basi tambua ya kwamba mipira hiyo haitofaa. Moja katika mambo ambayo yatakikani yakawepo, ikiwa watu wanacheza uchi, haitofaa kuangalia. Alafu niwaulize, wanaocheza hiyo mipira wamevaa mavazi gani? Hakuna, sijui, mimi mwenyewe najua. Sasa msijifanye hamjui mkanyamaza. Wanavaa mavazi gani? Vibukta vichupi, kwa sababu mapaja yote yako nje. Mwanaume huyo, na uchi wa mwanaume ni kuanzia kwenye magoti mpaka kwenye kitovu. Watazama nini pale wewe? Uchi haramu. Akasema pia pasiwepo ikhtilatu, michanganyiko katika mipira. Leo kuna michanganyiko, michanganyiko ya hala hadith wala haraj, wanawake na wanaume. Umekaa hapa mtu wewe umevaa jezi lako la Yanga, umevaa kanzu pengine, Kanzu kama ya damu ya mzee au kanzu ya njano, na mwenzio kavaa jezi lake hapa. Mmekaa hapa, unashangaa akakupiga kwenye paja, cheki hivi mwanamke, aya, unaenda wapi? Mshabanana. Hapo ndo unaona kwamba haifai, lakini kitakachokushughulisha pale ni kutazama kwamba je, watu wa sunna hawanioni? Hayo ndio ambayo watu wengi wanatazama. Taangalia huko, oh, hamna mtu wa sunna, hao wote wanalala hoi tu hapo. Hao hao wanakujua, wanakuona, jua huyu jamaa tunaye. Haya ni mambo ya haramu. Kadhalika udhamini, Sheikh anasema pasipatikane ndani yake kamari, pasipatikane udhamini wa mapombe. Hayo yote yamo, ndio yanaofanyika pale. Sasa wewe unapingaje pombe alafu unasapoti mipira? Unapingaje kubeti? Leo watu wanabeti, kubeti ni kamari haramu, alafu ndio watu wanakuwa mashabiki kweli wa timu. Itakusaidia nini hizi? Haya ni mambo ya haramu. Idha sakattu ana wa sakatta anta fakaifa ya'rifu aljahilu baina sahihi wasaqim. Mimi nikinyamaza na wewe ukinyamaza, mjinga atajuaje? Haya ni mambo ya haramu. Laih nafsak, takana wenye huruma nafsi. Yani ifikie wakati wa kutathmini sasa. Bali Sheikh anasema miongoni mwa mambo ambayo pia yanapatikana na ndio mahalu shahid ni kupoteza wakati. Watu wengi wanapoteza wakati wao pale. Mtu yuko tayari atakaa dakika 90 atazama pale, lakini mwambie hutuba ya Ijumaa imetoa dakika 40. Hutuba ndefu sana hizi kwenye mpira, dakika 90 alafu zinaongezwa, wanahitaji wenyewe reserve, dakika zinazoongezwa zile. Mbona mcheka?
Reserve ni mchezaji
Oh, reserve ni mchezaji kumbe.
Yuko nje.
Kubangu alikuwa anacheza mpira lakini hana mbio.
Basi itakuwa alikuwa golikipa.
Allahu almusta'an. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ambayo kwa hakika yanapoteza umri, kupoteza muda. Muislamu atakikana anakaa alafu anatafakari kwamba hivi mimi ikiwa mathalan nimekaa kwenye mpira pale dakika 90 au dakika 40, ile kipindi cha kwanza naingiza nini katika dini yangu na maisha yangu? Kwa sababu zile dakika lau kama ungeamua kuzitumia, ima usome dini yako, usome Qur'ani, pata thawabu, au ukatafuta dunia yako tu, pengine Allah angekutilia baraka. Na Mtume anasema man taraka shay'an lillah awadhahu Allahu khairan min dhalik, yoyote mwenye kuacha chochote kwa ajili ya Allah, Allah atambadilishia bora kuliko kile ambacho alichokiacha. Ukaacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mipira la yusminu wala yughni min ju'i, mpira haunenepeshi. Ukienda kutazama hunenepi na wala haumtolei mwenye njaa. Sasa na faida gani? Sana sana utaua nafsi yako imani, utaua imani.